Kwa sasa kiwango ambalo amefikia imetubidi kumpandisha cheo kiroho, jinsi tunavyofanya kule mbinguni. Tumempandisha ngazi kiroho, kwani atakaporudi atakuwa na nguvu tele. Direkta,
Ndio mtume.
Ni jukumu lako kuhakikisha kuwa Collins atakapotoka jioni, ambalo tumemkubali kuzungumza na wanaomhitaji, unapaswa kumpa chakula ale, umvishe na umnyweshe. Na kwa sasa hivi ulipo hapa, kuna chakula cha kula?
Hakuna mtume.
Kuna maji ya kunywa?
Maji iko mtume.
Kuna wale nitakaoguza mioyo yao na kamwe hawatakuacha. Tulivyoagizwa hapo awali, atakaye kusaidia atakuwa ametusaidia, atakaye kusikiza atakuwa ametusikiza. Ndiposa kuna wale ambao nitatembea katika manyumba yao nikuguza mioyo yao ili wafanikishe shughuli hilo. Ndiposa nakuambia kuwa atakapotoka umpe chakula na umpe maji anywe. Pahali ambapo hilo chakula litatoka, mimi nitaguza mioyo, manake kwa sasa naona kuna wale ambao wako tayari kufanikisha shughuli hilo. Umenisikiza?
Nikusikia mtume.
Ndiposa tuwakuambia kuwa sasa shughuli inabaki mkononi mwako. Wakati wa mchana, wewe ndio utakayekuwa msaidizi wa Collins. Hilo ni maamuzi yetu. Utasikiza kilio ya wale wanaomtaka Collins, ndiposa akikuja wakati wa usiku umweleze.
Hello, hello guys. Hello beautiful people. Hello COLLINS VEVO family. Guys, as you can see, sasa ni time ya jioni guys. I hope mnajua penye niko guys. Yes, mnajua penye niko. Yeah, huku niko penye Collins huwa anafanya maombi. So ni kama huwa na ni kufast, yes, alikuwa na fast. So ana fasting kuanzia asubuhi hadi jioni ndio anapata nafasi saa zingine. So guys, hata saa zingine wao mkimpigia akose kushika hiyo mchana huwa hashikangi, lakini ukimpigia majioni huko ukiendelea usiku ndio anapatikana. Na guys, msijiulize kwa nini nimevaa nguo yake. How do I look? Hmm? How do I look guys? Nimevaa koti ya mtumishi. Yes, lakini ni venye chenye imeharibu ni nywele. So guys, I'm here. So it's my duty kuangalia venye Collins anavaa na venye Collins anakula. So guys, nimekuja hapa ndio nichukue Collins. Hiyo fasting inakuanga refu sana. Apate venye anakula na apate venye atakuwa na strength. Ndio sasa nimpeleke nyumbani. So guys, I'm here ndio ni confirm, ndio tuangalie venye inakuwa. So guys, naomba tu and I'm pleading guys. Tuzidi kutusupport, mzidi kutusupport na mtabarikiwa. Mtusupport Collins akuwe anakula hata akienda fasting guys. Najua ma testimony ni mingi. Nani hajatoa testimony? Testimony ni mingi guys. Testimony ni mingi. Na kaa testimony ni mingi guys. Let's do so. Let's keep on supporting. Keep on supporting. To support out guys and things will be well guys. So guys, I think this is the time. So naweza kuwa nianze safari ya kwenda kuangalia penye yako. So I'm just trying and let's see. Uh-huh. Huku ndo huwa nakujanga ku fast. And guys, venye nimezidi nimeshinda nikisema guys, let's keep on supporting and things will be fine. So thank you very much wenye huwa wanaendeleanga kunisupport. I think this is the place.
Director,
Mtume. Ndio mtume.
Mbona wasiwasi? Na nani kakuita uje hapa?
Hii ndio inakuanga masaa ya Collins kumaliza, mtume.
Nilikueleza hapo mwanzo kuwa sehemu hili panapaswa kuwa Collins peke yake. Unafahamu kuwa Collins sasa yu swali ama unafahamu ya hilo?
Nafahamu, mtume.
Ndiposa tukaamua kuwa Collins atakuwa peke yake atakapokuwa akiomba na kusali, atakapokuwa akiomba na kufunga, sababu sehemu hili hapasi kuwa na yeyote, manake atakuwa akijipa nguvu za kiroho. Na kwa sababu yapo wengi wanaomhitaji, tumeamua kuwa mchana hapasi kuzungumza na yeyote, ila wakati wa usiku tutampa ruhusa ya kunena, ya kuonana na wewe, lakini mchana yapaswa kuwa peke yake. Wanisikiza?
Nakusikiza mtume.
Hivyo tumeamua vivyo kwa sababu kuna mengi ambayo tunataka kumfanyia. Tuna nguvu tunapaswa kumwongeza ili kuhitimu mahali ambapo tunahitaji. Ndiposa mchana kuanzia siku tuliyokueleza mpaka wakati ambapo sisi wenyewe tutanena, anapaswa kuwa peke yake. Hapaswi kuwa na yoyote, hapaswi kuzungumza na yoyote wakati wa mchana hadi wakati ambapo itatimia usiku. Mnafahamu kuwa Collins amekuwa kielelezo chema katika ibada hili, na nasi kama watume tunafurahia tendo hilo. Ndiposa tumeamua kuwa kamwe hatutamwacha, tutazidi kumpa nguvu za kiroho za kupambana na yale maovu ya kidunia. Director,
Ndio mtume.
najua kuna wengi wamekutafuta nawe pia kukupa shuhuda ya yale yaliyowafanyikia. Ni kweli ama?
Ni kweli mtume.
Vivyo hivyo ndivyo naamuru kuwa kuna wale ambao bado wanahitaji usaidizi huo. Kumbuka kuna noti niliyowapa na kuna nguo tuliyowapa, bado zipo.
Zimebaki chache mtume.
Hayo chache, hakikisha kuwa yamewafikia wale wanaozihitaji. Hilo vazi liwafikie wale wanaohitaji pamoja na hilo noti. Kumbuka sheria ya hilo noti ni muhimu pamoja na hilo vazi. Kwa sababu Collins hatakuwa nawe wakati wa mchana, wewe ndio na kukabidhi jukumu hilo. Atakayekuwa anahitaji hilo noti, utawasiliana naye kuhakikisha kuwa amelipata. Lilo vazi pia, wale watakao kuwa wanalihitaji, hakikisha kuwa imewafikia. Sababu Collins ambaye angefanya shughuli hilo kwa sasa anafunga na kuabudu, na sababu tumeamua kuwa atakuwa akifunga mchana na kuabudu, hatutaki kumpa zigo hilo la kufanya vivyo. Ndiposa nawe tunakupa uamuzi huo, lakini kumbuka, usiende kinyume na tuliyonena hapo awali. Noti hilo utakayempa halichukue, aliweke mfukoni na hasilitumie. Litakapokuwa katika hilo mfuko, litavutia noti kadhaa. Lile vazi atakayekuwa akitaka kunena nasi ana kwa ana atalivaa. Baada ya kulivaa atasikia sauti, sababu ni vazi letu tulio mkabidhi Collins. Ni vazi la kipekee na la kishwari. Lilo noti utakayempa sharti akupe shilingi 10,000. Wanisikiza?
Nakusikiza mtume.
Hilo vazi utakayempa sharti akupe 30,000. Halo matoleo utakayopata kutokana na hilo noti na hilo vazi utaliweka na umkabidhi Collins atakaporudi. Manake yeye ndio mteule wa pekee ambaye ana uwezo wa kuenda katika madhabahu kuu. Kwa sasa kiwango ambalo amefikia, imetubidi kumpandisha cheo kiroho, jinsi tunavyofanya kule mbinguni. Tumempandisha ngazi kiroho, kwani atakaporudi atakuwa na nguvu tele. Director,
Ndio mtume.
Ni jukumu lako kuhakikisha kuwa Collins atakapotoka jioni, ambalo tumemkubali kuzungumza na wanaomhitaji, unapaswa kumpa chakula ale, umvishe na umnyweshe. Na kwa sasa hivi ulipo hapa, kuna chakula cha kukula?
Hakuna mtume.
Kuna maji ya kunywa?
Maji iko mtume.
Kuna wale nitakaoguza mioyo yao na kamwe hawatakuacha. Tulivyoagizwa hapo awali, atakaye kusaidia atakuwa ametusaidia, atakaye kusikiza atakuwa ametusikiza. Ndiposa kuna wale ambao nitatembea katika manyumba yao nikuguza mioyo yao ili wafanikishe shughuli hilo. Ndiposa nakuambia kuwa atakapotoka umpe chakula na umpe maji anywe. Pahali ambapo hilo chakula litatoka, mimi nitaguza mioyo, manake kwa sasa naona kuna wale ambao wako tayari kufanikisha shughuli hilo. Umenisikiza?
Nikusikia mtume.
Ndiposa tuwakwambia kuwa sasa shughuli inabaki mkononi mwako. Wakati wa mchana, wewe ndio utakayekuwa msaidizi wa Collins. Hilo ni maamuzi yetu. Utasikiza kilio ya wale wanaomtaka Collins, ndiposa akikuja wakati wa usiku umweleze. Na Collins atakapotoka huko, manake tuwasikia kuwa kuna wale wanaohitaji huduma za Collins. Tumeonelea kuwa tumpe zawadi nyingine aje ili iwe kiongezo cha yale tuliyompa. Wakati ambapo ile noti na ile vazi itakapokwisha, kuna zawadi ambalo tutampa Collins lenye nguvu za kimiujiza. Yule atakayelipokea hilo zawadi kamwe hatakosa la kushukuru. Wanisikiza?
Nakusikia mtume.
Ndiposa tuwasema kuwa yule atakayemsikiza Collins atakuwa ametusikiza, yule atakayemuitika atatuitika. Ila sisi kama watume tuna maamuzi yetu. Maamuzi yetu ni kuwa Collins sharti asali na kuomba wakati wa mchana. Hijulikani takriban siku ngapi, ila hivi karibuni huenda atakuwa amefika kile kilengo ambalo tunahitaji. Wanisikiza?
Nakusikia mtume.
Hilo ndilo maamuzi ya watume. Usiende kinyume na yale tuliyosema, usipuzulie na usitupilie. Vivyo hivyo wale wanaomtazama Collins wasiende kinyume na yale tunayoagiza. Ili mambo yawe shwari, sharti watilie maanani yale tunayosema na yale tunayotaka. Unapotoka hapa, hakikisha kuwa kuna wale wanaohitaji hilo noti na wanahitaji hilo vazi. Hakikisha kuwa imewafikia wakati wa mchana, ndiposa uweze kufanikisha malengo hiyo. Wakati ambapo utakuwa unafanya vivyo, kumbuka wewe ndiye msaidizi wa Collins aliye hapa ardhini. Collins anapotoka, hakikisha kuwa anakula na anakunywa, sababu anapotoka ana nguvu kiroho, lakini sharti bado ale ili apate nguvu ya kuomba. Wale wanaokusikiza, watakaosikiza mwito wako, nasi tutamsikiza. Wale watakaotoa, nasi tutawatolea. Atakaye kusikiza atakuwa ametusikiza, na lile analolihitaji tutamtekelezea vivyo hivyo atakavyowatekelezea. Atakayewaita tutaitika na tutamtembelea. Ndiposa cha muhimu ni kuwa hilo vazi atakalolivaa, atakapokuwa akiswali kwa ishara tutasikiza, na kwa ishara sauti atasikiza. Unanisikiza director?
Nakusikia mtume.
Basi na kuamuru kuwa utoke na umpe Collins dakika kadhaa hadi amalize maombi yake. Atakapomaliza, vivyo hivyo utashikia ishara kuwa amemaliza.
Lakini kwa sasa nakuagiza utoke, umwache Collins aendelee na shughuli zake za kiroho.
Sawa mtume.